Warumi 14 mstari wa 11 na Dr. Jim Richards.
So I have a question.
Okay.
That scripture, Romans 14:11, one day every knee shall bow. How would you interpret that word knee and every tongue? Tongue and knee.
Well, this is first, before I comment on it, let's just look it up in the original language.
My simple translation, my mind says it means about opinions.
Maandiko Warumi sura ya 14 mstari wa 11.
That's what you asked, because I read your book, How to Take Control of Your Life.
Je, maneno goti na kila ulimi
And I'm thinking that knee must be ungodly justice.
linahitaji tafsiri?
Well, the bowing
And
Tafsiri yangu rahisi akilini mwangu inasema kwamba inamaanisha maoni na ninaipata hii kutoka mahali nimekuwa nikisoma kitabu chako
of the knee is it is a sign. It is sort of like the raising of the hand in that it's a sign of submission.
right.
Taking Control of Your Life.
So anytime you start talking about submitting, to the Lordship of Jesus, it really brings in a whole lot of different stuff.
Ninafikiri kwamba neno goti linawakilisha haki isiyo ya Mungu. Naam, kupiga goti ni kama kunyanyua mkono kwa kuwa ni dalili ya kunyenyekea.
I mean, here the word knee is just, in fact, the word knee.
Wakati wowote unapoanza kuzungumza juu ya kujinyenyekeza kwa ubwana wa Yesu, mada hiyo inaweza kuzungumzia mambo mengi.
As far as the word itself, there's no big mysteries there. But what you have to look at in a situation like that is you have to look at
Hapa katika Warumi, goti katika Kigiriki linamaanisha tu goti halisi, na hakuna siri kubwa huku.
what it meant, what it means when you bow a knee to a superior being.
Unachotaka kuangalia hapo ndiyo maana yake ninapopiga goti kwa kiumbe cha juu.
When any person came before royalty, came before a king, the
Wakati mtu yeyote anakuja mbele ya mfalme au ufalme, mkopeshaji daima huinama kwa mkuu.
lesser bows to the greater. And so there's all these general concepts like, okay, if I'm bowing my knee, I am acknowledging that I am the lesser, you're the greater.
Dhana ya jumuiya ni kwamba ikiwa nitapiga goti langu, nitakubali kwamba mimi ndiye mkopeshaji na yeye ndiye mkuu zaidi.
Now, then that all gets into your word is the final word.
Hiyo ina maana kwamba nikipiga goti langu kwa Mungu, neno lake ndilo neno la mwisho na nitakubali kuona mambo jinsi yeye ayaonavyo.
How you see it is how I've got to see it. So it gets into all of that, even though literally, and just talking about the lesser acknowledging the greater. And the word confess is an interesting word.
Neno ungama ni neno la kuvutia na katika Kigiriki ni neno ambatani, na kati ya maneno hayo mawili, moja lina maana ya kusema kitu kimoja na lingine linamaanisha logos.
And for a lot of years, I mean, I taught properly what it meant, but I didn't really realize from the Greek what I was teaching about it was so deeply rooted in the Greek, because the word confess is a compound word, and the two words, one means to say the same thing, and the other one means the Logos, to say the Logos.
Logos kukiri kwamba yeye ni Bwana, yaani kusema yale yale anayoyasema, yale yale muumbaji yasemayo. Kwa maneno mengine ni kukiri yale yote aliyosema juu yake.
And so to confess that he is Lord, that is to say the same thing that he says, the same thing creation says.
Ninapenda wazo la logos kwa sababu fikiria juu ya kila neno ambalo Mungu alisema na fikiria kuwa ulichukua kile neno ambalo alisema na kuliweka kwenye begi kubwa na kukitupa angani, na maneno yote yakaanza kuelea pande zote angani.
In other words, it is acknowledging. Because see, Logos, I love the Logos concept, because with Logos, think about every word that God said, and just kind of think about if you took every word that God said and you just put it in a big bag and you just threw it up into space, and all of these words are out here floating around.
Ikiwa ninazungumza logos, basi maneno yanayozungumzwa yanapaswa kupatana na kila moja ya maneno hayo na hakuwezi kuwa na magomano.
Well, if I am in the Logos, if I'm speaking the Logos, then it has to harmonize with every one of those words. There cannot be a conflict. If any one word that God ever said is in contradiction to any other word that God's ever said, then it's not the Logos.
Ikiwa neno lolote ambalo Mungu amewahi kusema linapingana na neno lingine
Right.
So the person is bowing down, they are confessing what all of creation acknowledges, what all the demons have to acknowledge, what every angel has to acknowledge.
lolote linalosema, basi si logos. Kwa hiyo mtu anayeinama anakiri yale ambayo viumbe vyote vinakiri, yale ambayo mashetani wote wanapaswa kukiri, na kile ambacho kila malaika anapaswa kukiri.
They are acknowledging the Logos of which is he is Lord. He is supreme.
Wanakubali logos ambayo ni kwamba yeye ni Bwana na yeye ni mkuu wote.
So, that would be where I would kind of come from that if I was teaching on it or sharing on it.